Awaambie wanafunzi wake pamoja na Petro. Sasa nikana kwamba Petro alivyosikia kauli akasema, ni kweli na Petro ama we umeongeza? Yaani wale walioenda kaburini kwenda kutoa hizi habari. Yaani kimsingi inaleta ukakasi kwa sababu tunajua Petro alikuwa tayari amemkana Bwana wake na alikuwa haoni kama kuna tumaini tena. Lakini Yesu kupitia kisa hiki kipo kielelezo ya kwamba Bwana anatuambia ya kwamba bado iko nafasi, kwa sababu ndiye Petro huyu anakuja kuandika kitabu cha Petro wa kwanza na wa pili baada ya kuwa amepata neno la tumaini kutoka kwa Bwana ya kwamba pamoja na kwamba ulimkana Bwana, pamoja na kwamba ya yote yaliyopita, bado kuna nafasi. Ndiyo Yesu huyu anayetupa nafasi pia, ndiyo Yesu huyu aliyetuwezesha sisi kufika katika kanisa la Magomeni leo, na wale ambao wamepata nafasi ya kujoin online, ndiyo Yesu huyu aliyetupa neema ya kusikiliza neno lake katika jioni ya leo. Kwa hiyo tuchukulie nafasi hii ni kama ya upendeleo, na ya kwamba katika mapungufu yetu ambapo kama wanadamu huenda tukamtenda Mungu vibaya, bado iko nafasi. Hivyo kwa masaa haya ni muombe Mzee Felix Musiba ambaye ndiye anaingia, atatupeleka magotini kumuomba Mungu ya kwamba pamoja na kwamba tutatikiswa, pamoja na kwamba tutajaribiwa, lakini bado iko nafasi. Nimwalike Joyce. Joyce, tuimbe wimbo ambapo Mzee Musiba atakuwa anakaribia kwa ajili ya maombi. Umetuahidi wawili.
Tutapiga magoti, tupige magoti mtumishi wa Mungu anapotuweka mikononi mwa Bwana.
Tuombe. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako Mungu wetu. Asante kwa kutupatia nafasi ya kufika ndani ya nyumba yako. Mungu wetu, tunakuja mbele zako tukiwa hatuna Mungu mwingine. Mungu ambaye anasamehe na Mungu mvumilivu. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana jioni ya leo, tukikushukuru kwa mambo mengi ambayo umeyafanya kwetu. Tazama Bwana, umekuwa ni mwema kiasi kwamba umetupa neno lako Bwana, mahali ambapo tunaweza tukarejea matendo makuu ambayo umeyafanya kwa wanadamu. Ni kupitia neno lako Bwana umemzungumzia Daudi jinsi alivyokutegemea tokea akiwa mtoto mdogo. Na kwako wewe Baba alipata nguvu na akafanya mambo makubwa kabisa. Na sisi wenyewe Bwana, kama hata tulivyojifunza katika kesha ya asubuhi leo, hatuwezi kitu chochote pasipo wewe. Ndiyo maana Bwana tumekukimbilia wewe ili tusiaibike kamwe. Ni kupitia kwako Bwana tunapata nguvu hata ya kupambana na majitu ambayo yametapakaa kila sehemu. Ni kweli Bwana, Ibilisi anatufanya tukusahau wewe. Ibilisi anatufanya hata tusahau kuomba, kwa sababu ni kupitia kwako Bwana tunakuwa washindi zaidi ya washindi. Jioni ya leo Bwana, tunapokuwa tumekutanika katika nyumba yako, kila mmoja Baba akiumimina moyo wake kwako, tunaomba Baba ukasikie maombi yetu. Sikia maombi ya watoto wako Bwana, na hata wengine Baba wameandika katika vikaratasi yaliyo mahitaji yao, na wengine Bwana hawajaandika, lakini wamekuwa wakikulilia ndani ya mioyo yao. Changamoto ni nyingi sana katika ulimwengu huu, lakini jioni ya leo Bwana, ninapoliita jina lako, ninaomba tu mambo matatu. La kwanza, Mungu wa mbinguni, ninaomba uweke ndani yetu shauku ya kukupenda na kukutafuta, kwa sababu hilo Bwana wakati mwingine linatoweka, tunaona maisha yako kawaida na hata hatuombi wala hatukutafuti. Imekuwa ni hali ngumu sana kwetu, na ndiyo maana mambo makubwa huenda yatokee katika maisha yetu ya kiroho. Jioni ya leo, kwa wote tuliopiga magoti Bwana, weka shauku hiyo ndani yetu, tujisikie kuomba, tujisikie kusikia sauti yako kupitia neno lako, na pia tuwe tayari kusikiliza kile unachokinena kwetu, e Mungu wetu. Lakini swala la pili Bwana ninaloliomba jioni ya leo ni kwamba Mungu wetu utupatie nguvu na msukumo wa kuwa tayari kutumika pahala popote tutakapokuwa. Tunatakiwa kukua Baba sehemu yoyote ambayo wewe utatupanda, ili watu watakapotuona wajue ya kwamba hawa ni watoto wa Mungu. Lakini swala la tatu Bwana ninaloliomba kwako jioni ya leo ni kwamba Bwana, sikiliza mahitaji ya watoto wako. Katikati yetu Bwana kuna wale wanaoumwa. Ninaomba Bwana, wewe unayeponya hata sasa, kaponye maradhi tuliyokuwa nayo. Na hata wapendwa wetu wengine Bwana wako katika vitanda vyao, tukimkumbuka ndugu yetu, kaka yetu Tandasi. Baba, endelea kumshikilia, endelea kumuonyesha ya kwamba wewe unaponya hata leo. Si yeye tu Bwana, na wengi tunaumwa, tunaomba Bwana ukaweze kutuponya, kwa sababu Mungu wetu wewe unaponya hata sasa. Lingine Bwana ninaloliomba na la mwisho jioni ya leo ni kwamba Baba utupatie umoja katika kanisa hili. Na wewe mwenyewe ulisema kabisa ya kwamba tutakapokuwa na umoja na tukapendana, Mungu wetu na watu watajua ya kwamba sisi tu watoto wako. Sasa Bwana, tunamkabidhi mchungaji ambaye yuko tayari kumega mkate jioni ya leo, mtumie kwa namna ya pekee kabisa, ili kwamba Bwana tulioweza kufika leo jioni hii Tuweze kutoka tukiwa na mguso wako. Lakini pia wabariki na wale wanaofanya maombi, kamati ya maombi Baba, endelea kuwatumia kwa utukufu mwingi. Hata ukimjalia na kijana ambaye amenikaribisha kuomba hapa, Festo, hebu Baba kamnyoshee mkono wako na umpatie pia matamanio ya moyo wake. Tumeyaomba haya Mungu wetu kwa imani tukiamini katika jina lako Yesu. Amen. Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Tuendelee kupokea baraka za Bwana. Tunakushukuru Mzee Felix Musiba kwa huduma yako. Nimkaribishe sasa Elda Zayoga kwa kipindi kinachofuata.
Tunamshukuru Mungu kwa kipindi kizuri cha maombi ambacho kimesimamiwa na mtumishi wa Mungu Andrew Kurwa. Mungu akubariki. Chukua nafasi hii kumkaribisha Esther Msoke kwa wimbo wa kumtukuza Mungu kabla ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Almodad Nyaragwila ambaye amekuwa akitubariki katika masomo ya kila asubuhi. Leo tena mbingu imemchagua kuwa mbaraka kwetu katika ibada ya jioni hii ya leo. Niwashukuru wote ambao mmekuwa sehemu ya maandalizi ya kipindi hiki, waimbishaji, watu wa mawasiliano, watu wa sauti, watu wa picha, kamera. Mungu awabariki sana. Na katika kinanda ndugu Mkundi, Mungu akubariki. Esther, karibu kwa wimbo, na mara tu baada ya huo wimbo atakayesimama hapa ni mchungaji Almodad Nyaragwila, nanyi mwenyekiti wenu wa siku ya leo naitwa Wilson Zayoga. Karibuni sana.
Huruma zake Mwokozi, jinsi alivyojitoa, maumivu yale ya kutisha ni sababu ya dhambi zetu. Huruma zake Mwokozi, jinsi alivyojitoa, maumivu yale ya kutisha ni sababu ya dhambi zetu. Jasho la damu lilibubujika, maumivu gani bila hatia. Sababu hiyo tumekombolewa, tuko huru, huru toka dhambini, dhambini milele. Jasho la damu lilibubujika, maumivu gani bila hatia. Sababu hiyo tumekombolewa, tuko huru, huru toka dhambini, dhambini milele.
Hakuumia sababu ya makosa yake yeye, asiye hatia hata ndogo tu, aliteswa sana Kristo. Hakuumia sababu ya makosa yake yeye, asiye hatia hata ndogo tu, aliteswa sana Kristo. Jasho la damu lilibubujika, maumivu gani bila hatia. Sababu hiyo tumekombolewa, tuko huru, huru toka dhambini, dhambini milele. Jasho la damu lilibubujika, maumivu gani bila hatia. Sababu hiyo tumekombolewa, tuko huru, huru toka dhambini, dhambini milele. Jasho la damu lilibubujika, maumivu gani bila hatia. Sababu hiyo tumekombolewa, tuko huru, huru toka dhambini, dhambini, dhambini milele.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika masaa haya ya jioni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni jambo zuri kuwa katika nyumba ya sala ya Mungu wetu wakati wa masaa haya ya jioni, siku moja inapokuwa ikiipisha siku nyingine. Na hivyo ninawaalika tena na kuwakaribisha wale ambao tuko hapa kanisani na wale ambao tunafuatilia kwa njia ya mitandao. Karibuni na Mungu atubariki tunapokuwa katika uwepo wake. Katika jioni hii ya leo, tunapokuwa tukijielekeza katika wakati wa sala, naomba niwaalike tuelekeze usikivu wetu katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 14, nitasoma aya kadhaa hapa. Biblia inasema kuanzia fungu la pili, basi Asa Akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake. Maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakatakata maashera. Maashera yalikuwa ni mamiungu ya kigeni, mamiungu ya kipagani, masanamu yaliyowakilisha mungu mke ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ashera. Na wanahistoria wanasema huyu Ashera huyu alikuwa ni girlfriend wa mungu aliyeitwa Baali. Kwa mahali palipokuwa panakuwa na miungu ya aina hii, kulikuwa na ibada ambazo zilikuwa ni za machukizo mbele za Mungu. Kishaona kuna mungu me na mungu ke, basi ibada zilizokuwa zinafanyika pale zilikuwa ni machukizo kwa Bwana. Asa akaharibu mambo hayo. Biblia inasema akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri. Tena akaondoa kutoka miji yote ya Yuda mahali pa juu na sanamu za jua, ufalme ukastarehe mbele yake. Kabla ya Asa kulikuwa na shida shida nyingi, kwa sababu taifa la Mungu lilikuwa limejishikamanisha na mataifa ya kipagani, wakaingiza ile miungu ya kipagani katika taifa la Israeli, na kwa hiyo hakuna amani. Hapa mara wameingia kwenye vita, mara magonjwa, mara taabu, yani vitu vingi vikawa havitulii. Asa alipoingia katika ufalme akavunja madhabahu za kigeni. Maandiko hapa yanasema nchi ikatulia na Mungu akaistarehesha nchi, pakawa na amani. Jamani, tunapochagua kumshikilia Mungu na kumkumbatia, zawadi ya kwanza anayotupatia katika maisha yetu ni kutupatia amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikwambie, amani ni zaidi ya fedha, amani ni zaidi ya mali, amani ni zaidi ya kuwa na watoto, amani ni zaidi ya kuwa na majumba ya kifahari. Hivyo pia Mungu anaweza akakupatia kwa hekima yake na kwa upendo wake kulingana pia na mahitaji yako. Lakini zawadi ya kwanza ambayo Mungu anawapatia watoto wake ambao amewakomboa ni kuwapatia amani, bidhaa ambayo ni adimu kabisa katika maisha ya ulimwengu huu ambao umekwisha kuingia katika changamoto za dhambi. Kuanzia aya 6 maandiko yanaendelea kueleza namna ambavyo Asa alifanya mambo ya maendeleo kwa sababu Bwana alikuwa amemjalia kufanya hivyo na pakawa na amani. Hili neno la kuistarehesha nchi kwa sababu walikuwa wamemtumaini Mungu linarudiwa tena na tena katika hii sura ya 14. Fungu la 8 maandiko yanasema, naye Asa alikuwa na jeshi waliochukua ngao na mikuki katika Yuda 300,000. Alafu anasema na katika Benyamini wenye kuchukua vigao na kupiga upinde 280,000. Alafu Biblia inasema hao wote walikuwa mashujaa. Kwa hiyo Asa hakuwa mfalme mnyonge. Alimtegemea Bwana, alimcha Mungu, alimtumaini na Mungu akamstarehesha, akampa amani, akampa taifa ambalo lilikuwa limestawi, kwa sababu Mungu si dhalimu. Watu wanaomkimbilia na kumkumbatia huwapokea, akawabariki, akawaonyesha upendo wake, akawaonyesha fadhila zake nyingi na rehema zake ambazo hazihesabiki. Lakini hiyo haina maana kwamba sasa wale wanaomtegemea Mungu wakae kizembezembe.
Asa alifanya yote ambayo mfalme na kiongozi wa taifa alitakiwa kuyafanya ili kulilinda taifa lake. Kwa namna fulani alikuwa na jeshi ambalo maandiko yanaeleza kwamba wote waliokuwa katika lile jeshi walikuwa ni mashujaa. Hapakuwa na mtu mnyonge. Yaani walikuwa mashujaa mpaka Biblia ikaona kuna haja ya kuandika kwamba hawa hawakuwa tu wanajeshi, walikuwa wanajeshi mashujaa. Sasa habari zao hazielezwi kwa undani sana kwamba ni nini hasa walichofanya ili waweze kuwa mashujaa, maana kueleza habari za wapiga mishale 280,000 ambao ni mashujaa, kwamba profile ya kila mmoja alifanya nini, nafikiri tungekuwa na kitabu kingine kikubwa zaidi kuliko Biblia kinachoeleza biographies za hawa jamaa na mambo ambayo waliyafanya. Ila unapokwenda kwenye kitabu cha Samueli wa pili, unaposoma kitabu cha Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili, unakutana na visa angalau vya mashujaa wachache kama 30 hivi ambao wao walikuwa kwenye kikosi maalum cha Daudi. Wanatajwa habari zao kwa uchache kuonyesha ushujaa waliokuwa nao. Jamaa mmoja anaitwa Benaya, Biblia inasimulia kwamba alikuwa tu katika pita pita zake, na wakati anapita hapa na pale, akasikia simba anaunguruma kwenye shimo. Kwa sababu ya ushujaa wake, maandiko yanasema Benaya akashuka kwenye lile shimo alilokuwemo simba. Unafahamu tu habari za Samson, lakini kuna Benaya alishuka mahali palipokuwa na simba, akampiga, akamuua, akatoka kwenye lile shimo, akaendelea na safari zake. Unasoma habari za mashujaa ambao mmoja alikuwa na uwezo wa kupambana akiwa ameshikilia upanga wake na jeshi la watu zaidi ya 300. Na Biblia inasema upanga uliambatana na mkono wake kama vile ni sehemu ya kiungo chake cha mwili. Unasoma habari za mashujaa watatu waliokuwa katika jeshi la Daudi ambao Daudi alijisikia kiu siku moja, anasema nasikia kiu, lakini maji ninayotaka kunywa yako kwenye kambi ya Wafilisti. Mtu fulani nasikia kunywa yale maji pale. Yale majamaa matatu eti wakatoka wakapenya majeshi ya Wafilisti, watu watatu, kuonyesha ushujaa waliokuwa nao, wakapenya wakafika mpaka pale kisimani katikati ya majeshi ya adui. Yaani sio kwamba walipita kwa siri, walipita kweupe mchana, piga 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 piga. Jamaa huko wanatangaza, wanasema jamani, wanakuja wanakuja. Lakini pamoja na taarifa zilizokwenda, hawa jamaa wakachukua maji wakarudi nayo wakampa Daudi. Na Daudi anasema lengo langu alikuwa kunywa maji ya watu ambao wameriski maisha yao, akayamwaga yale maji. Kutusaidia tu kujua aina ya mashujaa wakati Biblia inapozungumza habari za mashujaa. Sasa hapa Asa alikuwa na mashujaa, jeshi la uhakika, na idadi ile ilikuwa ni idadi nzuri tu. Lakini pamoja na yote haya, kuna kitu ambacho tunajifunza katika maisha ya Asa. Fungu la 9 Biblia inasema, kisha akatoka juu yao Zera Mkushi. Huyu Zera huyu alikuwa ni mfalme wa taifa la Ethiopia. Maandiko yanasema mwenye jeshi elfu elfu. Baadhi ya tafsiri za Biblia zinaiweka hii namba kwa namna ambayo ni elfu mara elfu. Kwa kulikuwa na watu hapa takriban milioni 1. Na si ajabu historia inatuambia kwamba hili taifa alikukoloniwa. Alafu Biblia inasema na magari 300 akaja Maresha. Fungu la 10, akatoka Asa amlaki, wakapanga vita Maresha bondeni mwa Sefatha. Fungu la 11 ambalo ndiyo lengo hasa la somo la jioni ya leo.
Maandiko yanasema, naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu, utusaidie e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii hii kubwa. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde. Basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Asa na watu waliokuwa pamoja naye wakawafuata mpaka Gerari, nao wengi wakaanguka wa Wakushi hata wasiweze kupona, kwa sababu waliangamizwa mbele za Bwana na mbele ya jeshi lake. Na hao wakachukua mateka mengi sana. Ngoja tuishie hapo katika ili fungu la 13. Sasa tufanye reflection kidogo katika aya hizi ambazo tumezisoma, kisha tujielekeze katika maombi. Utasoma Biblia nzima, taifa la Israeli wamepigana vita nyingi mno, vita nyingi, lakini hakuna wakati ambapo Biblia inataja kwamba waliwahi kukutana na jeshi ambalo lilikuwa ni kubwa kama hili ambalo wanakutana nalo sasa. Na wana mbinu nyingi za vita. Ingawa lile jeshi ni kubwa, Asa hakuwa mnyonge kijeshi. Ana watu ambao Biblia inaeleza kwamba walikuwa ni mashujaa, makomando wa vita, waliofuzu mafunzo ya aina mbalimbali yote. Na maandiko yanashuhudia kabisa, yanaweka ushuhuda kwamba hapakuwa na askari ambaye alikuwa ni wa kawaida. Wote walikuwa ni wapiganaji hodari, mashujaa, maandiko yanasema. Lakini hapa Biblia inaeleza kwamba Asa tegemeo lake halikuwa kwa hao mashujaa, wala halikuwa kwa hao wapiganaji, wala halikuwa kwa yale majeshi, wala halikuwa katika mbinu ambazo tumezisoma katika maandiko matakatifu. Biblia inaeleza kwamba Asa alipokwenda kukutana na Zera, huyu mfalme wa Kushi, anainua sauti yake baada ya kuwa amepanga vikosi vyake, amepanga majeshi yake, anainua sauti yake kwa Mungu baada ya kuwa wameweka mikakati, wameshavaa magwanda ya vita, wameweka silaha zao mahali pake, mambo yote ya kijeshi yamesetiwa vizuri. Asa anainua sauti yake anasema, E Bwana Mungu wetu, hakuna Mungu awezaye kufananishwa na wewe, hakuna yeyote anayeweza kulingana na wewe, maana ni wewe na wewe pekee uwezaye kuokoa watu walio hodari na watu walio wanyonge. Sasa e Mungu wetu, tunakusihi tafadhali utusaidie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hapa kuna kitu ambacho tunajifunza. Ni kweli unahitaji kufanya maandalizi ya kiuchumi, unahitaji kupigana utafute pesa, unahitaji kupambana upate gredi nzuri darasani ili baadaye ujiandae kwa position ambayo itakuwa ni nzuri wakati opportunity itakapojitokeza, wanapotafuta mtu mwenye taaluma ya aina fulani, uweze kucompete na watu ambao wana taaluma ya aina hiyo na ushinde. Unahitaji maandalizi ya aina hiyo. Unahitaji Unahitaji kwenda katika hospitali ambayo ina madaktari ambao ni bora, waliopata mafunzo vizuri, ambao wana resume nzuri zinazoonyesha mambo ambayo waliyafanya huko nyuma na namna walivyofanya vizuri darasani na sifa zao. Unahitaji hospitali ambayo ni bora. Unahitaji kuweka mikakati yako na mipango yako vizuri unapokuwa ukikabili maisha ya dunia hii. Unahitaji kuweka mbinu mahali pake, unahitaji kuweka uzoefu mahali pake, unahitaji kuwaweka watu ambao wanaweza wakakusaidia na kukusapoti katika mahusiano ambayo ni mazuri, na wewe lazima ujiposition vizuri kukabiliana na changamoto za maisha haya. Lakini lazima ujifunze kumtegemea Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo hata kama una majeshi mazuri kiasi gani, hata kama una mashujaa wengi kiasi gani, hata kama una wapiganaji ambao wana mbinu nzuri kiasi gani, hata kama una silaha bora kiasi gani, bado kuna mambo ambayo kama Bwana hataingilia kati, hakuna mwingine yeyote anayeweza akakusaidia. Asa, Biblia inasema alilitambua hilo. Tunaliona hilo katikati ya kurasa hizi ambazo tunazisoma kwenye maandiko matakatifu, kwamba pamoja na yote na baraka nyingi ambazo Mungu alimpatia na kumstarehesha na kumstawisha katika nyanja zote za uongozi wake katika kipindi hiki, Asa bado alitambua kwamba yote yale yaliyokuwa yanatokea, utulivu wote uliokuwa ukijitokeza, mafanikio yote yaliyokuwa yakijitokeza, ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu. Na wakati ambapo Mungu aliruhusu majeshi mengine yaje kuweza kutikisa imani ya Asa na kupima aina ya utegemezi ambao alikuwa nao, Asa hakufanya makosa. Pamoja na vyanzo vyote vizuri alivyokuwa navyo, pamoja na ukubwa wote ule wa lile jeshi ambalo alikuwa anakabiliana nalo, bado yeye aliinua macho yake kumtazama Mungu. Na katika maneno yake anaweka maneno ambayo yamepangiliwa vizuri kabisa, kwamba wewe Mungu ndiwe msaada kwa walio na nguvu, ndiwe msaada kwa walio wanyonge. Kwa maneno mengine, kama hawa watu hawa ambao wanakuja chini ya uongozi wa Zera watafanikiwa kushinda, ni kwa sababu tu Mungu wewe utakuwa umeruhusu washinde. Na kama sisi tutakuwa tumeshinda, itakuwa tu kwa sababu sisi umeruhusu tushinde. Unajua, ngoja nikueleze kile ambacho tunakiona hapa katika maneno ambayo Zera anayazungumza mahali hapa. Kushindwa kwetu katika vita, tunapokuwa katika maisha ya safari ya imani na mapambano ya vita ya ulimwengu wa roho, hakutegemeani na vyanzo ambavyo vinatukabili, wala hakutegemeani na vyanzo ambavyo viko katika mikono yetu. Inategemeana na namna ambavyo tumejiposition katika mahusiano baina yetu sisi na Mungu ambaye tumechagua kumwamini. Jina la Bwana lipewe sifa. Labda nimeenda haraka, nirudie tena maneno haya taratibu. Ushindi wako na ushindi wangu katika vita ambayo tunapigana katika ulimwengu wa roho haizingatii vyanzo vilivyoko katika mikono yako wala vyanzo ambavyo viko katika mkono wa adui. Inategemeana tu na aina ya mahusiano ambayo tumeyaweka kati yetu sisi na Mungu ambaye tumechagua kumwamini. Kwa maneno mengine, Mungu akiwa upande wako, hakuna anayeweza kusimama kinyume chako. Anaweza akawa na majeshi ambayo yanaonekana yanatisha, anaweza mtu akawa anakuzidi mali, anaweza akawa anakuzidi vyeo, anaweza akawa anakuzidi uzoefu, unaweza ukawa umezidiwa namba, you are outnumbered, unaweza ukawa umezidiwa kila namna, yani umezidiwa mbinu zote, kifikra, kwa namna zote umezidiwa. Lakini as long as Mungu yuko upande wako, uwe na uhakika kwamba akikupatia Akiamua kukupatia ushindi, hakuna kitakachosimama kinyume chako. Kuna mafungu mengi katika Biblia yanayotukumbusha jambo hili. Maandiko yanaeleza kwamba wale ambao wanakuwa pamoja na Mungu, hakuna silaha itakayofanyika kinyume chao itakayofanikiwa. Maandiko yanaeleza kwamba ikiwa adui atakuja kwa njia moja, watatawanyika waondoke na kukimbia mbele yako wakiwa wametawanyika kwa njia saba. Maandiko yanaeleza kwamba kama mtu akimchimbia shimo mtu ambaye ni mcha Mungu, as long as huyu mtu yuko vizuri na Mungu, wamewekana vizuri, huyo mtu atatumbukia mwenyewe katika hilo shimo. Ukisimama upande wa Bwana, nataka nikueleze, haijalishi mazingira yanaonyesha kitu gani, wewe jipange na ujiandae kuwa mshindi wakati vita itakapokuwa inakamilika. Ninaomba haya maneno ya kutie nguvu na kukukumbusha kwamba Mungu wetu uwezo wake hauna mipaka. Mpaka umewekwa katika fikra zetu na mawazo yetu, lakini nataka nikwambie kwa Mungu uwezo wake ni unlimited, hauna mipaka, hakuna kikwazo chochote kinachoweza kuweka mpaka kwa nguvu za Mungu kwamba sasa amefanya mengi na safari hii katika hili ataishia hapa, hakuna kingine kinachoweza kufanyika. Hiyo iko tu katika mawazo na fikra zetu, lakini kwa Mungu wetu hakuna mipaka. Iwe ni kwa wengi au kwa wachache, anaweza akaokoa. Iwe ni kwa upanga au kwa neno lake tu, anaweza akaokoa. Iwe kwa uzoefu au mahali pasipo uzoefu, pakiwa na imani, Mungu anaweza akaokoa. Na kwa hiyo itukumbushe uwezo ambao Mungu anao katika jioni ya leo. Na hii ni kwa sababu wakati mwingine katika safari yetu ya maisha tunasikiliza sauti nyingi ambazo zinatutengenezea konflikti ya kiimani na Mungu wetu. Inaleta mgogoro ndani ya nafsi zetu dhidi ya kile ambacho tunaamini katika Mungu. Wakati mwingine tunatishwa na yale majeshi ambayo yanatukabili, tunatishwa na interview nyingi ambazo tumezifanya hazina matokeo, tunatishwa na ukubwa na hatari za magonjwa ambazo zinatukabili, tunatishwa na hizo ripoti za madaktari, tunatishwa na analysis zinazofanywa na wanauchumi, tunatishwa na mambo mengi tunayoyasoma katika magazeti kuhusu hali ya siasa ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunatishwa na mambo mengi, lakini jioni ya leo maandiko yanatukumbusha kwamba hatuna sababu yoyote ile ya kutishika. Mungu akiwa upande wetu, hakuna anayeweza wala kinachoweza kusimama kinyume chetu. Na kwa hiyo ninahitimisha tafakari ya jioni ya leo kwa kukukumbusha kwamba rudisha tena matumaini yako kwa Mungu. Kama ulikuwa unafikiri kwamba sasa umefika mwisho na hakuna jambo jingine ambalo linaweza likafanyika kwa ajili yako, katika saa hii ya maombi, rudisha tena matumaini yako kwa Mungu. Ikiwa unafikiri kwamba hakuna kitu tena kinachoweza kufanyika kwa ajili ya familia yako, rudisha tena matumaini kwa Mungu. Mungu anaweza kukufanyia mambo makubwa kuliko yale unayoomba au unayowaza, kwa sababu uwezo wake na nguvu zake haviwezi kupimwa kwa sababu ya ukubwa wa matatizo yako. Matatizo yako, matatizo yangu, changamoto tunazokabiliana nazo haziwezi zikawa gauge ya kujaribu kupima nguvu za Mungu wetu, hazipimiki. Kwa hiyo weka imani yako kwa Mungu, naye Mungu ukimtumaini hata kuangusha. Mungu abariki tafakari hii katika jina la Yesu Kristo. Amina. Wimbo namba 7, Mungu msaada wetu. Na wakati huo tuna vyombo viwili hapa.
Tuna chombo cha shukrani, chombo cha sadaka, tuna chombo cha maombi. Ikiwa una maombi basi weka katika chombo cha maombi ikiwa unajisikia kuandika. Lakini wale ambao mmekuja na sadaka za shukrani mtaweka katika chombo cha maombi, cha sadaka. Tutaimba wimbo namba 7, Mungu msaada wetu.
Mungu msaada wetu tangu miaka yote, ndiwe tumaini letu la zamani zote. Kivuli cha kiti chako ndiyo ngome yetu. Watosha mkono wako ni ulinzi wetu. Kwanza havijakuwepo nchi na milima, ndiwe Mungu chini yako twakaa salama. Na miaka elfu kwako kama siku moja. Utatulinda daima, tu wenyeji wako. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mlinzi wetu na ngome daima milele.
Basi katika wakati huu wa sala nitawaalika tupate nafasi ya kupiga magoti na kuzungumza na Mungu wetu. Tutapata kila mmoja wetu angalau dakika 2 za kuongea na Mungu katika faragha. Mwambie yale ambayo unakabiliana nayo, ufungue moyo wako kwake, uwe na imani na ujifunze kumtegemea, pamoja na vyanzo vingine viwe ni vingi au vichache ambavyo Mungu ameviweka katika maisha yako. Pamoja na vyote hivyo, bado jifunze kumtegemea Mungu. Mweleze yale ambayo yanakusibu. Huenda unakabiliana na mambo makubwa, mambo ya kutisha, mambo ambayo hakuna mwingine aliwahi kukabiliana nayo katika familia yenu, katika ukoo wenu, katika jamii yako. Mweleze Mungu aingilie kati katika jioni ya leo. Karibuni katika sala, tupige magoti tuzungumze na Mungu wetu. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, hakika hatuna shaka hata kidogo na jambo hili kwamba hakuna mwingine katika ulimwengu unaoonekana na mahali ambapo upeo wa macho yetu hauwezi kufika, hakuna mwingine aliye kama wewe. Na ndiyo maana tunakusifu, tunakutukuza, tunakuamini, tunakufuata, tunakutegemea, tunakupenda, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe umestahili sifa na heshima na enzi na utukufu, uhimidiwe milele na milele, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe, Mungu wetu. Katika jioni ya leo tunanyenyekea mbele zako Mungu wetu. Tumeanguka chini kanisa hili zima, na huenda kuna watu ambao wameungana pamoja nasi katika sala hii ya jioni kupitia mitandao, nao wamepiga magoti, wengine katika vyombo vya usafiri, wengine wanasikiliza pamoja nasi ibada inapoendelea, wengine watashiriki maombi haya baadaye muda utakapokuwa umekwenda. Lakini tunaomba hii tafakari inayoambatana na wasaa huu wa sala iwe pamoja na wote ambao wako hapa na wale ambao wanapata baraka hii kwa njia ya mtandao.
Tunaomba e Mungu wetu utusamehe wakati ambapo tuliweka matumaini yetu mahali ambapo si sahihi. Maana wakati mwingine tumetegemea fedha, wakati mwingine tumejivunia mahospitali, wakati mwingine tumejivunia madaktari wetu ambao tunawalipa, wakati mwingine tumejivunia wanasheria wetu. Lakini jioni ya leo tunaomba radhi, utusamehe e Mungu wetu, maana daima tunapaswa kulitumainia jina lako. Daima tunapaswa kukutegemea wewe. Daima tunapaswa kukutanguliza mbele kabla hatujaweka kitu kingine mbele. Maana hiyo ndiyo ibada inayoleta furaha katika maisha yako na kuimarisha mahusiano yetu na wewe. Tafadhali tunaomba utusamehe. Lakini tangu sasa tunaomba tufanye mapatano mengine na wewe, kwamba kupitia kile ambacho tumekisikia katika neno lako, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu utusaidie kukiishi, kwamba daima tutakufanya wewe kuwa mbele. Na tangu hivi sasa, e Bwana, tunakusihi utangulie mbele. Kabla hatujakutana na mitihani, wewe Bwana tunaomba tukutane na wewe. Kabla hatujakutana na majaribu, tunaomba tukutane na wewe. Kabla hatujakutana na majeshi ya nguvu za giza, tunaomba kwanza tukutane na wewe. Tuwekane vizuri na wewe kwanza. Utubatize upya tena kwa uwezo ule wa Roho Mtakatifu. Utufanye si tu kuwa mashujaa katika maandalizi ya kukabiliana na changamoto za dunia hii, bali utufanye mashujaa wa kiroho, watoto wako upya wanaokuamini, ambao msimamo wao kwako hautingishwi na kutikiswa na jambo lolote. Na tunapokuwa tukichagua kukutumaini na kukushikilia na kuimarisha mahusiano yetu na wewe, e Bwana, tunakuomba uwe ngao yetu. Tunakuomba uwe kinga kwa yale ambayo yanatukabili katika maisha yetu. Tunakuomba uwe ngome kama ulivyosema katika neno lako kwamba wewe ni ngome iliyo imara, na wenye haki wale wanaokuamini na kukutumaini hukimbia kwako wakajificha na wakawa salama. Tunaomba Bwana, tunapokutumaini na kukutegemea kama ahadi zako zinavyosema, kila silaha iliyofanyika kinyume na sisi haitafanikiwa. Tunaomba iwe hivyo sasa katika maombi haya ambayo tunayafanya katika wakati huu wa sala. Kama kuna mambo ambayo yalikuwa yameelekezwa kwetu, iwe ni hila za kibinadamu, iwe ni mitego ya nguvu za giza ambayo inapangwa na yule mwovu, tunaomba yote hayo yasifanikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakusihi e Mungu wetu kwamba wewe uendelee daima kuwa na sisi katika maisha yetu, na sisi utufundishe kuendelea kukushikilia, tusikuachie, maana kadri tunavyokushikilia ndivyo tunavyopata nguvu zaidi, ndivyo tunavyoshinda zaidi. Asante Yesu kwa sababu utatupigania katika maisha yetu. Jioni ya leo watoto wako wamekuja na sala. Kuna watu hapa wameleta maombi, wanahitaji uponyaji. Kuna watu wanahitaji ada za watoto. Kuna watu wanahitaji kuona kwamba mambo yanakaa vizuri katika mahusiano ya kifamilia. Kuna watu hapa wamelemewa na misongo, hata wamechanganyikiwa, hawajui nini tena wafanye. Kuna watu hapa wamekuja wakiwa wana mizigo na vidonda katika mioyo yao, na mioyo yao inavuja damu kwa sababu ya maumivu mengi walionayo, wakikusihi e Mungu uingilie kati. Kuna watu huenda wana kesi huko mahakamani na zimekosa suluhu kwa muda mrefu. Kuna watu wana migogoro sijui ya ardhi na mambo mengine mengi, wanakusihi katika jioni ya leo uingilie kati. E Mungu wetu, tunakuomba, ikiwa ni kwa ukubwa wa jeshi au ni kwa udogo wa jeshi, wewe Bwana unaweza kuokoa na hakuna aliye kama wewe. Ingilia kati katika jioni ya leo na utende kama ambavyo huwa unafanya, kwa sababu sisi tumechagua kukuamini na kukutumikia. Tunapoondoka mahali hapa katika jioni hii, ruhusu twende tukiwa na amani na furaha, kwa sababu tumeyaweka yote miguuni pako, nawe umetupatia baraka za mbinguni katika wakati huu wa kuwa katika uwepo wako. Tumeomba tukikuamini na kukutegemea katika jina la Yesu Kristo. Amen.